Kwa kweli tunapitia changamoto kubwa sana kuhusu haya maji taka, kwa sababu kama mvua zinaponyesha unakuta maji ni mengi, tunashindwa hadi kufanya nini biashara, tunafunga tunarudi nyumbani.
Miongoni mwa masoko makubwa ya kibiashara, basi huwezi ukakosa kulitaja soko kuu la Sabasaba linalopatikana hapa jijini Dodoma. Soko hili limekuwa likisifika kwa sifa mbalimbali za kufanya biashara au wafanyabiashara ambao huwa wanafanya biashara katika maeneo haya. Changamoto kubwa ambayo wanaipitia hapa ni swala zima la miundombinu, hasa katika swala la mitaro. Tumepata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara, wanatueleza kwa kina, kwa utondoti uliotukuka, ni kipi na ni changamoto gani wanayoipitia mara baada ya mitaro ambayo inamwaga maji katika eneo hili.
Adha hii ya matope bwana imezidi sana kwa kweli. Serikali tunaiomba itutengenezee hapa pawe pakavu. Tunaiomba tu serikali tutengenezee hali kama hii. Hata sisi wabeba mizigo, angalia bwana adha tunayoipata.
Haya maji bwana, kwanza yanakuja yanakuwa na harufu kali sana, na yanapotoka inavyosemekana ni ule mtaa wa dampo ambao ni stendi. Sasa tuelewi kule, sijui ni bidhaa gani wanazoziuza mpaka inasababisha maji yanakuwa katika hali ambayo si salama. Sawa. Alafu kingine tunachokiomba katika uongozi wetu wa soko, wajitahidi kufuatilia hili swala, maana limeshakuwa kero. Tuna watoto humu ndani ya soko, kuna watoto wanatembea peku, hao wenyewe wanaobeba mizigo wanatembea peku. Sasa wakikanyaga haya maji, hatuwezi jua madhara ambayo yatakayofanyaje, yatakayopatikana. Kuna ugonjwa sasa hivi ambao unaweza ukasababisha hata mchafuko wa damu nini. Kwa hiyo tunaomba bwana, katika uongozi wetu wa soko wajaribu kufuatilia haya maji na jinsi ya kulitatua hili tatizo, haya maji yasitoweke. Maana ukifuatilia katika miundombinu ya soko, sawa, watu wamejaribu kuboresha biashara zao, wamejaribu kutengeneza, sawa, lakini tunaomba kitu kimoja katika haya maji, kama kuna changamoto ambao wameshindwa kuitatua, watushirikishe at least, tujue ni jinsi ya kuwasaidia. Lakini haya maji yamekuwa changamoto sana. Tuna matunda tunauza, tuna vyakula wa mamalishe wanatuuzia. Sasa katika hali ya usalama hata sisi inakuwa tuna wakati mgumu sana.
Hela za ushuru tunachangishwa, tunatoa kila siku, lakini hatujui zinafanya nini. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie jamani, hatuelewi tunafanyaje hapo.
Ni wanalalamika, lakini wananunua watafanyaje? Wateja wao ni kama sisi, unamtajia mtu njoo basi njoo, njoo basi njoo tukuuzie. Unasema tutasimama wapi? Tunaambia jamani simameni hata kwa hivi. Unamkunjia mfuko kidogo, unakunja, anasimama anachagua biashara.
Hii haikuishia hapo, ikatufanya kugonga hodi ndani ya uongozi wa soko uliopo katika eneo hili ili kuweza kujua ni jitihada gani ambazo wamezifanya ili kuweza kuondoa hadha hii ambayo inawakumba wafanyabiashara na wananchi waliopo katika eneo hili.
Sisi kama viongozi hilo jambo tuliliona na lipo, lakini tulishawahi kukaa na viongozi wa halmashauri mara kadha na kadha tukiongea swala kuhusu miundombinu ya soko, na ikafikia wakati tukazimiana kwamba hii miundombinu, mfano mitaro, halmashauri yenyewe wataisimamia na kuikarabati ili maji yaweze kupita kwa urahisi zaidi, ili kwa kuingia kwenye biashara za wafanyabiashara na kuwatia bughudha. Lakini nafikiri swala la serikali huwezi kutamka hapo hapo likatekelezeka au akaenda kuchukua hela hapo hapo akaja kutengeneza. Hapana, lina taratibu zake na wana sheria zao. Unaona? Mfano tulivyokaa na mkuu wa idara ya viwanda na biashara, tukafikiana kwamba atakuja kutengeneza mitaro, alimleta engineer na tukafikiana, wakaikagua mitaro, lakini na wao wasema kwamba wakae vikao katika kabineti zao. Unaona, walipokaa wakaazimia kwamba watakuja kuitengeneza, lakini mpaka sasa hawajaja kutengeneza kulingana na bajeti zao na fikira hazijatoka. Tumekaa tena vikao, tumeafikiana, na hapa karibuni ndani wiki iliyopita pia tumekaa kikao kuhusu taka ndani ya soko. Tumekaa tumeafikiana nao kwamba kila mfanyabiashara atatoa shilingi 200 kwa ajili ya uzoaji wa taka na ufanyaji wa usafi ndani ya soko. Na pia tumeafikiana watengeneze hiyo mitaro. Miundombinu ya soko ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa sababu kinaathiri mazingira ya wafanyabiashara.
Wafanyabiashara wanasema hili ni kama gobole ambalo kwao hawaelewi ni lini linaweza likaondoka. Watoto na milipuko ya magonjwa inaweza kuwa ni athari ambayo inaweza kuwasumbua kwa muda mrefu. Niite Peter Obogo wa Asheri Media.